Naitwa Yafeti Tweve. Napenda sana kuelezea neno la Mungu. Somo la leo linasema kujaribiwa. Ni sawa na wewe, anakuja rafiki yako anakwambia kamata yule kuku jogoo yule aliyenona, na wewe unakamata yule kuku, si unamjua rafiki yako huyu ni rafiki yangu ninayemwamini. Kwa hiyo unakamata yule kuku unataka kumchinja. Sasa rafiki yako anakwambia, rafiki yangu, kumbe tunaaminiana. Rafiki yangu, kumbe unanipenda. Ni somo la leo linamaanisha kujaribiwa. Ukisoma Mwanzo ule mlango wa 22 ile aya ya kwanza hadi ile aya ya 18. Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, chukua mwanao wa pekee umpendaye Isaka na umchukue uende zako. Ibrahimu aliamka alfajiri, alitandika punda wake, akachukua na vijana wake wawili. Alitembea siku tatu njiani. Ibrahimu alifika mahali anawaambia vijana, nyinyi bakeni hapa na punda, sina kijana, tuende tukamwabudu Mungu. Ibrahimu anafika njiani, Ibrahimu anamwambia Isaka anamwambia Ibrahimu babake, baba, kuni zipo, moto upo. Je, huyo kondoo kuteketezwa yuko wapi? Baba anamwambia yuko huko mbele, Mungu atajipatia. Mungu atajipatia. Walipofika pale, Ibrahimu kamchukua mwanae Isaka, kamfunga mikono, anatoa kisu, anataka kumchinja mwanae. Malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia Ibrahimu, usimnyoshee mwanao kidole na wala usimtendee neno kijana wako. Ninajua ni mtia Mungu. Ibrahimu aliinua macho. Malaika wa Mungu anamwambia Ibrahimu, tazama nyuma yako, kuna kondoo mume, pembe zake zimenaswa kwenye kichaka. Ibrahimu alisimama na kugeuka, anakwenda kumtwika yule kondoo ili ateketezwe badala ya mwanae Isaka. Ibrahimu anasikia sauti ya Mungu mara ya pili. Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa kuja nizuia mwanao wa pekee, basi katika kukubariki nitakubariki. Uzao katika kukubariki nitakubariki. Uzao wako utang'aa kama nyota za mbingu na kama udongo wa pwani, na utamiliki milango mikubwa ya adui zao. Ndugu yangu, somo la leo linasema kujaribiwa. Linatufundisha tuwe watiifu kusikiliza sauti ya Mungu na tumtafakari Mungu. Ibrahimu alikuwa tayari maisha yake kumtafakari Mungu. Ibrahimu alitembea na Mungu mwanzo hadi mwisho. Tumtafakari Mungu, tuwe na Mungu. Ukiangalia watu wa leo anamtafakari Mungu kimashaka, hata anavyoenda kutoa sadaka madhabahuni pa Mungu anatoa sadaka kimashaka. Ukiangalia Ibrahimu alikuwa na uwezo gani wa kutoa sadaka kumteketezwa mwanae machoni pa Mungu? Somo la leo ndugu yangu linatuambia tumtafakari Mungu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, toa sadaka iliyo bora machoni pa Mungu. Mungu alimbariki Ibrahimu, na wewe ujisikia Mungu akikubariki. Kitu cha pili, tuwe watiifu katika kusikiliza sauti ya Mungu. Tuwe watiifu katika kusikiliza sauti ya Mungu. Ukiangalia watu wa leo siku hizi, labda mtu anamwambia leo kuna mchango kanisani. Anamwambia kuna mchango gani? Kuna mchango wa ujenzi. Anasema sasa huu mchango huu kila siku mchango jamani. Hapana, si kweli. Yani ukiangalia Ibrahimu alikuwa tayari kumteketeza mwanae. Ibrahimu alikuwa tayari kuongozana na Mungu. Ukiangalia Ibrahimu alipombariki Mungu, Mungu alipombariki Ibrahimu, anamwambia katika kukubariki nitakubariki, uzao wako utang'aa kama nyota za mbingu na kama udongo wa pwani. Ndugu yangu, mimi nakusihi sana tumtafakari Mungu, tufuate nyayo za Mungu, tuongozane na Mungu. Kitu cha pili, tutoe sadaka iliyo bora machoni pa Mungu, na Mungu akubariki. Ndio.